Gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na mpenzi wake Nandy. Billnass bana ameweza kuposti video na picha zikimuonyesha yuko zake anaelekea Dubai, lakini kuna picha nyingine alikuwa ameshafika Dubai. Sasa comment ya Nandy ndio imekuja kuzua mambo mengi sana, na watu wakamwambia kwamba he, inaonekana sasa hivi Nandy anampenda sana mume wake. Toka tu ametolewa mahali, sasa hivi inaonekana upendo umeongezeka maradufu. Ni kawaida. Kwa sasa hivi Nandy upendo unaweza kuwa zaidi ya mwanzoni ilivyokuwa anampenda. Ni kawaida kabisa hicho kitu. Sasa Billnass au Bilinenga kama anavyojiita yeye au Nenga Tonics ameweza kuposti hiyo video. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone watu wanasema nini baada ya kuposti video, au yeye mwenyewe aliandika nini baada ya kuposti video ikimuonyesha amevalia gwanda za jeshi. Unajua watu wengi pia wameweza kushtushwa, wameshtushwa na hicho kitu kumwona Billnass kavaa gwanda hizo. Wanamwambia itakuwaje sasa mwanangu, unaonekana hadi unaingia airport afu umevaa gwanda ya jeshi unaingia nchi za watu, unajua sio poa. Kama tuangalie video hapa Billnass akaja akasema kwamba jamani, maombi yenu jamani, ndio tunafanya delivery ya iPhone Nenga Tonics kwa bwana Putin. Alafu pale location, lakini yuko Dubai, sio kwa Putin. Yuko zake Dubai, amepeleka ndio atakuwa amefuata mzigo. Unajua sasa hivi ameshakuwa na familia, ameshakuwa na mji, ameshakuwa anategemewa na watu wengi sana, baba na mama, wazazi, lakini vile Nandy anamtegemea. Huyu akaja akasema kwamba na ukishikwa usije sema wewe ni Mtanzania, tunachojua umetoka Malawi. Wewe kama msalimie sana, niletee kakombola, kuna jirani yangu ananisumbua. Wasema sijui hata kwa nini nimemwaza mjomba Maidana, si na maana gani? Unasema kwamba du, na hizo sare za jeshi mlizitoa wapi? Au na wewe pia ni soja ya mwamba, mbona tukuelewi? Hizo sare za jeshi umetoa wapi? Au pia wewe ni jeshi? Hapa Nandy akaja akamwambia kwamba Nandy akaja akamwambia kwamba rudi bwana, afu akaweka emoji ya kulia sana, akamwambia Billnass rudi bwana, rudi bwana, akataka kulia kabisa. Billnass akamwambia kwamba Nandy, mke wangu, nakutafutia gauni la harusi, nakutafutia gauni la harusi kabisa, maana hizi vita zinanichanganya, tunaweza fungia ndoa kwenye kifaru. Kwamba nipo napambana sasa hivi na huku na kule, natafuta huku na kule, napambana hapa na pale ili niweze kupata pesa, kwa sababu kwa hali hii iliyopo sasa hivi mambo ya vita, kuna hatari ya kufungia ndoa kwenye kifaru. Maana unaambiwa kwamba hamna kukaa ndani, hamna kufanya nini, vitu kama vile, unajua. Kwa hapa nasema kwamba mke wangu usiwaze, mimi nitarudi, lakini nipo napambana kutafutia pesa ya gauni la harusi. Huyu akaja mwambia kwamba Nandy anarudi tu, natamani kuwaona tena pamoja. Wanasema Nandy, Nandela unadeka jamani siku hizi. Nandy mrembo wangu, naipenda hii kapo jamani, kapo ya dunia. Nandy, Mungu atamrejesha salama, usijali mtoto wa dada yangu kipenzi. Wasema Nandy, sikia dada, kuna mtu anatumia jina lako kuibia watu hela kwa kudanganya kuwa anaweza ajili watu kwenye kampuni yako. Wasema kwamba atarudi tu jamani, jeshi huyo, akapige vita Ukraine, baadaye atarudi. Wasema unaenda Ukraine kufanya nini jamani? Wasema mtoto kamisi jamani, Nandy hadi analia. Billnass, muonee huruma huyu mwanamke wako, amekukumbuka tu siku mbili. Wasema atarudi tu, siwaze, tutamtungua juu kwa juu, atarudi usijali. Wanasema kwamba jamani, hadi raha jamani. Yaani ukipata mwanamke anayekupenda kama Nandy na Billnass, jamani unaweza ukaenjoy na kufurahi na kunenepa papo papo. Wanasema kwamba oh, so sad and lovely. Wanasema Nandy anaenda zake Ukraine huyo mama. Wanasema penzi limekolea nazi jamani. Wanasema kwamba Nandy so sad, umemuita, amemuita na hawala hajakujibu. Wanasema mapenzi raha sana unapopata mtu ambaye unampenda kwa dhati. Huyo anasema kwamba Nandy, usijali, Billnass atarudi, huyo ni wako tayari, wazazi wameshahalalisha, wewe ni mmiliki halali wa William. Unasema kwamba Nandy kamsikia mtu huku mara hii tu jamani sikaandika nini? Anasema Nandy, Kisa umemlipia nauli ya kwenda Dubai ndio umforce arudi. Jamani, binafsi sijapenda, sio kumpelekesha mwanaume wako hivyo. Wasema kwamba Billnass kifaru mnyama, au sio? Hongera sana mzee baba, mke wako anakukumbuka huku, wengine tukisafiri hata miaka 5 hata tu simu kuiona ni kazi, hata message unaendeleaje kule inakuwa ni changamoto sana. Lakini wewe siku moja tu mwanamke akukumbuka. Huo ndo upendo, hayo ndo mapenzi tunasema sisi. Wasema kwamba salama kabisa ise, nakupenda mwana. Wasema kwamba tizi yangu jamani, nchi yangu naipenda sana. Usijali mwanangu, nitarudi. Wasema kwamba Billnass leta gauni, mtoto wa baba tuoe kabisa, kapo yangu tamu hii, nakupenda sana Billnass pamoja na Nandela. Wasema kwamba haha, umetisha sana mzee baba. Wasema Billnass, toba mbavu zangu mimi, eti mtafungia ndoa kwenye kifaru. Wasema kwamba Billnass, jarida la Forbes linaonyesha Billnass haupo serious kabisa na hii ndoa ya dada yetu. Wasema kwamba Blinenga Billnass, Bill Genius, mwenye mke mzuri Tanzania ni wewe tu. Wasema uogopi kaka, fanya chapu jamani. Wasema kwamba mfuate asije akatumia pesa yako na wanawake wengine. NANDY kama vipi, mfuate huyo mwanaume wako. Wasema Billnass, hata Moshi kuna sehemu inaitwa Kifaru, najua ndio utakuwa unamaanisha mjomba. Inaonekana umeamua kumpeleka mbali tena, si tutakuja tu. Billnass, mambo ni moto sana, tunawapenda wewe na NANDY wako. Wanasema kwamba aisee, nimecheka sana, eti tunafungia ndoa kwenye kifaru. Wanasema Billnass, mwanangu, mtoto amekuelewa kinoma, heri na baraka tele katika maisha yenu. NANDY njoo DM yangu please. Kuna kitu nataka tuyajenge mimi na wewe kama hautojali lakini. Au hapa Billnass, excuse akaja kumwambia Billnass, usijali mwanangu, nina wanangu kibao pale Lugalo, nitaongea nao, usikae sana pale, hata wiki moja tu inakutosha, maana umevaa jezi zao pasipo ruksa. Unasema kwamba Whozu akamwambia kwamba labda usirudi tu jamani. Huwezi ukavaa jezi za serikali alafu ukaondoka nazo nje ya nchi. Wanasema kama William Billnass Mandingo my brother. Wanasema nina hamu jamani, nina mwaka sija. Okay, pole. Unasema kwamba nawapenda sana Billnass pamoja na NANDY, Mungu awalinde. Chafu pose. Unasema kwamba Billnass safi sana mjeda, si unajua amani ya dunia ni poa sana kuliko kuweka shushi ya Official NANDY Negatronics. Msalimie Putin ukimwona anakuelewa sana mzee baba. Urudi salama. Lakini hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tutakutana tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.